Yes, karibu tena katika Bongo Fresh TV. Mimi ninayeungana nawe ni Testa Mahami na ninakukaribisha katika Bongo Fresh TV. Awali ya yote unachotakiwa ni kusubscribe tu. Kabla tujaendelea na habari uchawi wa Mgunda katika mafanikio yake hasa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Naamini sasa subscribe, comment na like ndio kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya kabla ya kuendelea. Basi kwa kweli watu wanajiuliza sana kwamba nini ambacho kinamfanya Mgunda anawiri katika timu ya Simba Msimbazi, ni uchawi ama la? Basi leo hakika nitaenda kukuonesha uchawi wa Mgunda ambao unamfanya kumfanikisha kabisa kwenye mafanikio yake makubwa hapa Wekundu wa Msimbazi Simba wana Lunyas. Kiukweli head coach huyu Juma Mgunda awali tulimuona Coastal Union akikipiga na aliifanikisha Coastal Union kufika Azam Federation finali, na walienda kukipiga na Yanga wakatoka bao 3-3. Walionyesha kiwango kizuri sana, na pale Simba walipopata changamoto za makocha wakajiuliza mara mbili, ndipo kwenda kutua kwa kocha wa muda Juma Mgunda, wakiwa wanajiandaa au wanatafuta kocha mwingine mkuu. Lakini zoezi lao la kupata kocha wa muda na hatimaye amekuwa kocha wa kudumu baada ya kuonesha kiwango kizuri sana hapa kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa ni mechi pekee tu aliyopoteza ya Azam dhidi ya Azam, lakini ameonyesha kiwango bora sana kwenye game za kimataifa. Pale walipokuwa nadhani kwamba atashindwa, aliweza kuendelea. Lakini mbali na kuonesha kiwango bora Simba, lakini ameifanya timu ionekane inacheza kwa uelewano, timu inacheza mpira wa pasi, timu inatembea, timu inakimbia, timu inacheza kiwango kikubwa sana ambayo inafanya kwamba timu yoyote inayokutana na Simba kujihami. Kabla ya hapo Simba ilikuwa imeanza kuonekana ni timu ya kawaida sana. Mgunda ameenda kuifanya Simba kuonekana ni timu imara, timu ambayo inatembeza soka lake katika kiwango cha juu sana. Ameifanya Simba kwenda kuogopeka kimataifa na ndani ya nchi. Nini uchawi aliyofanya Mgunda pale Wekundu wa Msimbazi? Yes, hakika ni uchawi. Tushazoea Watanzania wengi kuona chochote ambacho kinaweza kumletea mtu faida ni uchawi. Ni kweli uchawi wa Mgunda hasa ambao umemfanikisha pale Wekundu wa Msimbazi Simba ni ile hali alionao ya kutia hamasa kwa wachezaji. Kitu alichofanikiwa pekee ni kuongeza hamasa kubwa na kuwafanya wachezaji wajiamini kwamba wanaweza kuleta matokeo, kwamba wao ni wachezaji bora. Amewahamasisha kwa kiwango ambacho kila mchezaji anaamua kutoa jasho lake lote pale uwanjani na kucheza kwa umakini na spidi na ari kuipambania Simba. Hiko ndio kitu pekee ambacho makocha wengi walikuwa wanakosa pale Simba. Simba sasa hivi inacheza kwa ari, kwa spidi. Simba inacheza kwa jihadi na Simba inacheza kwa kujitoa sana. Amefanikiwa kweli kuwahamasisha wachezaji. Amekuwa ni baba mwema, rafiki kwao, akiwafundisha na kuwaelekeza kweli kabisa. Hata ukiwa ni kocha mzuri, lakini usipoweza kuhamasisha wachezaji wakacheza vizuri, basi utakosa.